Tukio hilo linadaiwa kutokea majira ya asubuhi ya leo Januari 10 katika eneo la Iseni jijini Mwanza, ambapo baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wamesema.
Kuona shimo mimi nikapunguza mwendo, jamaa akawa amenigonga na akawa amejaribu kutanua. Kulikuwa kuna ice ikakuja upande wa pili, akawa ameigonga na yenyewe. Ndio chanzo cha ajali. Na mimi kama mimi kwenye mwili wangu sijapata madhara, labda gari.
Bamu hapo ikapunguza speed. Coaster ikawa kwa nyuma ikapiga speed. Kaje ikaipiga Vitz. Ule wa Coaster akaamua ku overtake kuja upande wa pili. Gari ambayo iko upande wa pili hapa chini ice ikawa imesogea kukaribiana, ndio akaivaa akaipiga ubavuni, ndio akahama kuingia upande wa pili.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Wilbroad Mutafungwa amesema.
Majeruhi 6 ambao wamepelekwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando kwa ajili ya matibabu, na madereva wote wawili katika hayo magari wamekimbia. Askari wa usalama barabarani wanawasaka ili waweze kuwakamata. Taarifa kamili ya majina na namna ambavyo ajali hiyo imetokea tutawapatia katika taarifa yetu, kwa sababu hilo tukio limetokea sisi tukiwa hapa tunajiandaa.
Na hapa baadhi ya madereva na wakazi wa Mwanza wanalalamikia ongezeko la mashimo kwenye barabara hiyo ya Kenyatta ambayo yamekuwa yakisababisha ajali za mara kwa mara.
Ajali hizi ndogo ndogo zinazotokea hapa, barabara hii kuu kutoka mjini kuelekea mpaka Buhongwa, mashimo ni mengi. Unakuta mtu ana haraka, sasa analikwepa lile shimo, unakuta mwingine mtu kaishafika tayari, ndipo inaposababisha nini? Ajali. Tulikuwa tunaiomba sana serikali itusaidie, maana kutoka Voili mjini ni mashimo tu.